Basi, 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 poteza basi, utawaumiza. Huyo anatoka huyo. Oh. Mali usitoe, wewe toka wewe, mali usitoe.
Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na moja kwa moja tutazame uokozi unaoendelea katika jiji la Dar es Salaam huko Kariakoo baada ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa 5. Leo ni siku ya pili tangu shughuli za uokozi ambazo zimeanza tangu siku ya jana baada ya ghorofa lililoanguka Kariakoo jijini Dar es Salaam zikiwa inaingia siku yake ya pili. Wakati huu bado uokozi unaendelea. Siku ya leo Jumapili, watu kadhaa wameendelea kuokolewa katika eneo hilo ambalo limeanguka ghorofa, lakini wengi wakitoa jumbe za masikitiko wakati wanapowasiliana na ndugu zao walioko nje.
Alinipigia.
Ah, okay. Nyie mko wangapi hapo?
Tupo 10. Basi mujitahidi, maana sasa hivi watu wanaishiwa nguvu, mnashindwa kutoboa toka muda jamani, eh?
No.
Na tubana sasa hivi sababu sisi mitunanilie na feni sasa hivi mitunanilie naume wengine wote wapo. Wewe fanya mpango hapo, ndio yani ndio kitu cha kufanya.
Ah, okay. Kwa nyie mko kwa upande gani wa jengo?
Jengo huyo sasa tumemwelekeza huyo, tupo kwa udondocho wanakugonga huku. Wanakugonga huku, wanagonga sijui na nini.
Sasa unawatambua wenzako ambao uko nao kwa majina labda?
Sasa majina nawatambua. Sasa wewe kitu cha kufanya, sikiliza. Fanya mpango tunani bwana, ututoe jamani kwanza.
Ndio
Ono wako unakula huko. Sisi badala kutoa nauliza maswali
Sasa Saidie kwanza.
Poleni sana.
Hamna.
Kwa ile una magari huku juu mnatoa na kifusi au unafanyaje? Yaani mbona toka asubuhi?
Yaani
Au mnakata na genda?
Kilichotokea wanakata kwa sababu wakitoa na lile gorofa litatitia zaidi. Hasa hawataki lititie zaidi. Kwa wanachokifanya kama nyie wamejua mko wapi, wanakata sehemu, wanachimba mashimo ili kuwatobolea sehemu ambayo mpofika ili kifusi kishushuke zaidi.
Ah, basi mjitahidi basi hivyo.
Ah, umeelewa, mmeelewa hapo eh?
Huyu jamaa huyu wa genda unamsikia huku. Sasa yeye yuko peke yake jamani.
Kuna yule aliyogonga ndio
Kuna mmoja alikuwa anagonga na nyundo. Ndio alikuwa anagonga kabisa tulipo wa nyundo.
Alikuwa anagonga na nyundo.
Yani huyo ndio alikuwa kali jirani kabisa.
Anagonga tunasikia nani.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yupo katika eneo la tukio hilo ambapo amezungumza na waandishi wa habari kwa mara nyingine tena akidai kwamba wameendelea kuwasiliana na watu ambao wapo katika eneo la basement wakieleza hali yao kwamba bado wapo katika hali ngumu na wanahitaji kuokolewa. Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, walioko katika eneo hilo wanadai kwamba simu zao zinakaribia kuzima na wanatoa jumbe wakiwa katika hali ya kukata tamaa, lakini pia wakieleza kwamba bado wanahitaji msaada kwa walioko nje, wakimtaka Rais Samia pamoja na viongozi mbalimbali kufika kwa ajili ya kusaidia kuwaokoa. Bado hawajakufa na wanasema baadhi ya maeneo wako wengi. Kuna mmoja alikuwa akieleza kwamba katika maeneo walipo walikuwa watu 10 na bado wanahitaji msaada na kwamba simu zao muda wowote zinaelekea kuzima. Vikosi vya uokozi bado vinaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kufukua maeneo hayo ya vifusi, lakini pia inaelezwa kwamba bado kuna imani kwamba huenda wakafanikiwa. Ilielezwa wakati wa usiku kwamba kulikuwa na uwezekano jengo lilikuwa likididimia zaidi chini, lakini maafisa wa uokozi wameendelea kufanya kazi yao usiku kucha. Hata hivyo, baadhi ya waliopelekwa hospitali ya Muhimbili siku ya jana waliruhusiwa, ingawa kuna baadhi bado wanaendelea na matibabu. Shughuli za uokozi zinaendelea asubuhi katika jengo la ghorofa ambalo limeanguka, na jengo hilo ambalo limeporomoka Jumamosi ya Novemba 16 majira ya asubuhi. Mpaka sasa jitihada mbalimbali za uokozi zinaendelea na viongozi wamekuwa bega kwa bega na raia pamoja na waokozi kutoka jeshi la zimamoto na uokozi ambalo linaendelea kufanya kazi yake kwa kushirikiana na raia wa kawaida. Mtazamaji wa The World News, jambo kubwa tu ni kuhakikisha kwamba unafanya mawasiliano na ndugu pamoja na jamaa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa tu una hofu labda hawakuwepo tangu siku ya jana, kwani jiji la Dar es Salaam linafahamika kama moja kati ya majiji ambayo ni ya kibiashara na eneo muhimu la kibiashara ni katika eneo la Kariakoo ambapo ndipo imetokea ajali hiyo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza ambayo yanajiri katika eneo hilo la Kariakoo ambapo jengo la ghorofa 5 limeporomoka. Lakini zaidi tunaendelea kupata taarifa kutoka katika mamlaka husika kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini nikufahamishe tu uongozi wa mkoa upo Katika eneo hilo ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Albert Chalamila anasema hadi jana saa 8 usiku walikuwepo wakiendelea kuhakikisha kwamba wanaokoa watu, lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alieleza kwamba ni wakati sahihi wa kupitisha oksijeni chini kabisa ya jengo hilo ili tu kuwasaidia walioko hai waendelee kupata pumzi, lakini wengi ambao wanawasiliana na ndugu zao wanabaki kulia, lakini pia kuona kwamba ni kama vile hakuna uwezekano tena wa kupona, lakini jitihada bado zinaendelea na kikubwa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kutoka salama, na hata wale ambao inadaiwa wameshapoteza maisha na wakati huu wakikaribia karibia sita, basi ni kuombea tu kwa Mungu, na wale ambao wapo hospitalini Muhimbili, basi Mungu afanyie wepesi wapate kupona kwa haraka kwa imani zetu. Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, tutakujuza yote ambayo yanatokea huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Naitwa Dam Hussein.